Nakushukuru na kuinua jina lako nikisema ni asante. Baba, umesema tukutafute nawe utapatikana Jehova. Nami kama mtumishi wako Baba nimekutafuta, hakika umepatikana Jehova. Nashukuru kwa kibali ambacho umenipa ni kwa ajili ya neno lako Jehova. Baba, umesema tukikufuata Roho naye Roho atatuongoza. Nami namkubali na namwalika Roho Bwana akaniongoze ni kwa ajili ya neno lako. Baba, wacha nisinene yasiyo yangu, bali Roho Mtakatifu akanene ndani yangu. Baba, nitakapopanda mbegu katika watu wako Jehova, wacha mbegu ikamee ikazae matunda. Baba, nasema ni asante kwa maana utaonekana. Baba, nasema ni asante kwa maana utainua moto siku ya leo. Asante Baba kwa maana utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Haleluya. Naweza kuketi katika viti vyenu. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo namshukuru Bwana kwa ajili ya kibali ambayo amenipa kwa siku ya leo. Haleluya. Ningeomba tu tujifunze neno kutoka Biblia. Nataka nikafundishe kuhusu nguvu za Bwana. Haleluya. Nataka niongee kuhusu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongelea kuhusu nguvu, tunatambua kuwa kunazo nguvu ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo nguvu mara mbili. Haleluya. Na hizi nguvu zote zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunazo nguvu za Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na kunazo nguvu za ibilisi, za mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wanadamu, Mungu ametuumba, lakini ametupatia nafsi. Wakati Mungu amekupatia nafsi, ni wewe mwenyewe unayefanya uamuzi, ni mwanadamu mwenyewe ambaye anafanya uamuzi. Je, unahitaji nguvu gani? Ama yeye anahitaji nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapoongea, kunao watu wengi wanamtumainia Bwana, kunao watu wengi wamejitolea katika Bwana, kunao watu wengi wanaamini katika Bwana, na Mungu anawapatia nguvu katika kutenda kazi kwao. Mungu anawainua, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, na watoto wao pia wanasoma vizuri, wengine wanaendesha magari mazuri, watoto wao wanasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wanamtumainia Bwana. Haleluya. Na kunao watu pia katika upande wa pili wanaabudu miungu, mambo yao yanaenda vizuri, wanakula vizuri, wanaendesha magari mazuri. Haleluya. Kwa hivyo wao walichagua watumikie miungu na wengine wakachagua kumtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu hii story ama kuhusu hili jambo, nakumbuka mtumishi wa Mungu ambaye ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 21. Ningeomba mtumishi wa Mungu, mtumishi Michael, katusomee maandiko.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 21. Nasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ya Bwana yanasema Eliya aliwakaribia watu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akanena. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamjua kuwa Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Roho ya Mungu ilikuwa ndani ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko ya Bwana yanakwambia Eliya akawaita watu na akanena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sisi tunamtumainia Bwana, tunapata ile ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata zile nguvu za kunena. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata ile ujasiri na nguvu za kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamtumainii Bwana na kama haujamtafuta Bwana, kunayo mambo ambayo hauwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye. Hauwezi anza kushindana na nguvu, ama pengine unataka kunena jambo fulani kumuhusu Bwana na haujamtafuta huyu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elijah alinena na watu kwa sababu yeye alikuwa amemtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa amemtafuta Bwana na akanena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Elijah hakumtafuta Bwana hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kumaanisha nini? Kunayo kiwango sisi kama Wakristo, watu ambayo wanamtumainia Mungu, tunayo level. Kama haujafika katika level fulani katika utumishi, kuna mambo ambayo haiwezi kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo katika utumishi wa Bwana, kama haujafika level fulani hauwezi ukanena. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiposa Eliya akanena na watu. Eliya kuna kiwango ambacho Mungu alikuwa amemweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level fulani ya utumishi ambapo Mungu alikuwa ameweka Eliya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo level haiwezi patikana namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine katika ulimwengu, kuna mambo mengine katika kumtafuta Bwana, lazima tujinyime, lazima tujikane, ndiposa tufike katika level ambayo Bwana anataka sisi tuwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Yesu lipewe sifa. Kunayo leo lazima tuombe, lazima tujikane mambo mengi, lazima tujikane hata kukula, ndiposa tukamwone Bwana, ndiposa tukafike katika level fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ambayo tukifika hata mapepo hayawezi yakatuguza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi hawawezi wakaturoga. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe umefika level gani? Haleluya. Uliza mwenzako umefika level gani? Naongelelea kuhusu kumtafuta Bwana. Maanake Elijah alinena, mimi kama siwezi nenda nikanena katika wachawi na mimi sijamtafuta Bwana. Haleluya. Mimi siwezi kanena katika watu na sijamtafuta Bwana. Bwana hayuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tukitaka kuyafanya, lazima tukamtafute Bwana, lazima tujinyime, lazima tujikane kila kitu, tufunge, tuombe ili Mungu atutie nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Eliya alifanya. Maana kuna mambo hata katika watumishi. Kunayo mambo ukifanya, ukimwomba Mungu, ukifunga na kukesha na kuomba, matunda yenyewe yatadhihirika ndani yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Watu wenyewe watakutafuta. Sababu gani? Wameona kuwa kweli wewe Mungu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapata ukifanya jambo, ukiombea watu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena jambo linafanyika. Sababu gani? Umemtafuta Bwana katika kufunga na Bwana amekuweka katika kilengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kuwa na ujasiri na nguvu ya kunena mbele ya watu. Haleluya. Lakini kama una nguvu, kama hujamtafuta Bwana, tusidanganyane. Unaweza enda mahali hata ukapigwa. Haleluya. Unaweza enda mahali ukapigwa mangumi, ukapigwa makofi sababu wewe ni mtu wa Mungu. Unajifanya umemtafuta Bwana, lakini kumbe Bwana yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anasema wacha Mungu akatutie nguvu, tukajitolee katika miili yetu, tukafunga na kukesha. Manake maandiko yanasema nitafuteni nami nitapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa umejikana alafu ukamtafuta Bwana akose kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu na anasema ukweli. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndiposa sisi mpaka tumtafute Bwana tukajikane, ndiposa tuwe katika level fulani katika utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo level ndio level ambayo Elijah alikuwa katika hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Bwana yanaendelea, anasemaje?
Neno katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:21 inaendelea kusema, Mtasitasita katika ama katikati ya mawazo mawili hata lini?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Bwana, wakati ameita watu akanena, akauliza watu maswali, mutasita sita mpaka lini katika mawazo mawili? Bwana Yesu asifiwe. Anaongelea kuhusu wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wana ambao Mungu aliwatendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwabudu Mungu na upande mwingine pia kunayo mambo ambayo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni siku ya kumtolea Bwana dhabihu, wanaenda kanisani wanamtolea Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni siku nyingine, wanaenda kwa Baali, wanatoa dhabihu katika Baali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mtumishi wa Bwana Elijah akawauliza, muta sita sita mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ninapozungumza, kunao watu katika makanisa wana sita sita. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja makanisani mapema, wanarauka kanisani mapema, wanatoa fungu la kumi, wanainua miradi ya kanisa, au wakosi Jumapili kuingia kanisani. Na ukiangalia pia upande wa pili, wengine wamebeba mairisi, wengine wana nguvu za kiungu katika kazi zao. Ndiposa Eliya anawauliza, muta sita sita mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika makanisa pia wana sita sita. Haleluya. Watu wanakuja makanisani na huku wanaenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja makanisani, tunaabudu, tunaimba. Huku nje tunatembea na mairisi, tunaenda katika waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Elijah anauliza watu, muta sita sita mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuta sita sita mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo Mungu ametutendea, kunayo makuu ambayo tumeona Mungu akitenda, lakini sisi tunashinda kuamini, tunaanza kusita sita. Bwana Yesu asifiwe. Tutasita sita mpaka lini? Haleluya! Manake Waisraeli Mungu alikuwa ametendea Yakobo, ametendea Ibrahimu, amembariki Ibrahimu, akampatia Isaka, akambariki Isaka. Mungu alitimiza agano lake ambalo alikuwa ameweka katika Ibrahimu na akainua ukoo wa Ibrahimu, akawafanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawa wamesahau makuu ya Bwana, wamesahau kuwa kuna Mungu ambayo aliwatoa mahali, kuna Mungu ambaye aliwainua, nao wanamwacha Mungu, huku wanamdanganya Mungu na huku wako upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengine wamekuwa kama fisi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzangu usikuwe kama fisi, usikuwe kama fisi. Haleluya. Ambia mwenzako usikuwe kama fisi. Kama ni kuabudu Mungu, acha tukamwabudu Bwana. Haleluya. Maandiko ya Bwana yanaendelea, yanasemaje, mtumishi wa Mungu evangelist?
Inaendelea kusema Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Haleluya. Haleluya.
Wale watu hawakujibu neno.
Hapo tu, hapo tu. Haleluya. Elijah akaambia watu, kama basi Mungu ni Mungu, mwabuduni Mungu. Haleluya. Alafu pia akamwambia kama Baali ndiye Mungu mnayemwamini, basi mfuateni Baali. Bwana Yesu asifiwe. Akawapatia option. Haleluya. Akawaambia chagueni, mnataka mkamwabudu Bwana aliye hai ama mnataka mkamwabudu Baali. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Yafaa ufike mahali amua. Bwana Yesu asifiwe. Amua. Kama ni kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Haleluya. Kama ni kumwabudu Baali, ama abudu wachawi, ama abudu mashetani, abudu mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ukitembea mahali kuna posti zimewekwa mahali, unakuta imeandikwa mimi ni mganga kutoka sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu ameamua kuwa yeye ni mganga na watu wanamtambua kuwa yeye ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua tu yeye ni mganga. Yeye yani ashachagua. Bwana Yesu asifiwe. Na kunao watu wanamtumainia Mungu, tunajua huyu fulani anamtumainia Bwana na amechagua kutumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Mungu achanganywi na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka uone kuwa Mungu, usichanganye Mungu na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuja makanisani, tunafunga, tunaomba, tunakesha tukisali, Mungu ajibu maombi yetu, sababu sisi tumekanyaga mguu mmoja kwa Mungu na wengine tumekanyaga upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yoshua akawaambia Waisraeli, Bwana Yesu asifiwe, Unajua Elijah alikuwa ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na venye unajua kama kuna mtu abembelezi ni mwinjilisti. Mwinjilisti atakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yoshua anaambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yoshua, mtumishi wa Mungu, hapo tutarudi hapo, lakini ukisoma Yoshua 24 kuanzia 13, Yoshua 24 kuanzia 13, tuone Yoshua naye aliambia aje wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Joshua 24 verse 23. Akasema basi sasa,
Yoshua 24 kuanzia 13.
13 inasema, nami nimewapa ninyi nchi msiyoitenda kazi na miji msiyoijenga, nanyi mmekaa humo, mnakula matunda ya mashamba ya mizabibu na mizeituni msiyoipanda. Joshua 24:13.
14.
Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoke hapo. Haleluya.
Amen.
Yoshua anaambia Waisraeli, Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwapeleka katika shamba la mizabibu, yaani aliwapeleka mahali ambapo hawakutengeneza, mahali ambapo walikuwa wanaishi maisha mazuri, kila wakitaka chakula wanakula, chochote ambacho walikuwa wanataka walikuwa wanakipata katika lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Huo inaonyesha tu kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anatendea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yoshua akamwambia basi mcheni huyu Bwana mkamtumainie. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu, manake Waisraeli walikuwa ni watu vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu ambao hawasikii. Haleluya. Ni watu ambao alikumbuka wakati Musa alikuwa anawatoa katika Israeli, kuna wengine walikuwa wanalalamikia Musa, wanaambia kwani Musa umekuja kutuua huko jangwani? Yaani wao wengine walitamani tu waishi huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Musa alikuwa anadili na watu vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati aliondoka akamwachia Yoshua, Yoshua pia akaendelea kuwaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wakawa wako vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika makanisa, tunatembea katika makanisa lakini hatusikii. Bwana Yesu asifiwe. Hatushikiki. Bwana Yesu asifiwe. Hatuambiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo yafaa uwe mtu ambaye unasikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia neno, si neno la Bwana peke yake, neno hata la watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Bwana yanasemaje mstari wa 15?
15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamuona Yoshua yeye akiamua atamtumikia nani. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alijaribu kunena na Waisraeli, akaona kunao ambao wanamsikiza, lakini kuna wengine ambao hawamsikizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huku kwingine unaona Elijah alijaribu kuwaita watu, akawakusanya watu pamoja, akawaambia watu wamkaribie Bwana na wasisitesite, wamchague ni nani ambao watamtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yoshua pia kwa upande mwingine anaambia Waisraeli, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Haleluya. Yeye na nyumba yake aliamua atamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ambaye ameamua siku ya leo, sijui ni mshirika mgani ambaye ameamua katika maisha yake kuwa yeye na nyumba yake atamtumikia Bwana kama Yoshua alivyoamua. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Yoshua alichukua uamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Imefika mahali ambapo sisi na nyumba zetu, sio mimi kama peke yangu, mimi na Brilliant na Milina Wetema nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Rachel na Dennis na Wetema nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Pastor Michael na Wetema nitamtumikia Bwana. Je, na wewe utamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako utamtumainia nani asubuhi ya leo? Haleluya. Maanake Yesu aliamua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliamua akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake yeye aliona watu wana sita sita. Tutoke katika mawazo ya kusita sita. Tokeni katika mawazo mawili. Tokeni katika mawazo mawili. Njooni katika Bwana. Mtumainie Bwana na utaona makuu. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa maisha yako hayaende vizuri. Yaweza kuwa kuna mambo ambayo unayapitia. Ndio unamwabudu Bwana, lakini kuna mambo ambayo unayapitia, yengine yanakuvuta nyuma. Wacha nikwambie siku ya leo, safari ya Mungu ama wokovu ni ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo tutayapitia, sio ati Mungu hajatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo tutayapitia, sio kwa sababu Mungu ametuacha, lakini itakuwa tu ni mtihani, itakuwa tu ni college fulani. Kunayo mambo ambayo Mungu anakufunza, ndiposa wakati unapopitia katika changamoto, wakati utakuja kusimama katika ukweli, wakati Mungu atakuja kuachilia baraka zako, wakati utakumbuka mateso ambayo ulikuwa unapitia, ndipo utajua kweli Mungu yuko na sitamwabudu, sitarudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaweza kuwa kuna mambo unapitia magumu katika nyumba yako, kuna mambo unapitia katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unapitia katika kazi yako. Usiwe na wasiwasi, usisaabike. Safari ni ngumu. Hata Yusufu, kuna mambo ambayo Yusufu alipitia. Yusufu hakupitia mambo marahisi. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipitia mambo magumu, akawa anaishi porini kule akilisha ng'ombe. Ikafika mahali ndugu zake wakatamani kumuuza, lakini wakatamani hata wamuue. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakaja wakamuuza Misri, na katika hiyo Misri ya Misri, Yusufu kunayo mambo ambayo alipitia magumu, lakini mwishowe Mungu alikuja akamwinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kunayo safari ambayo Mungu ametuandalia. Iwapo tunapitia majaribu, lakini nakuambia asubuhi ya leo, licha ya majaribu utakayopitia, simama imara na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wafalme 23 pale. Endelea. Haleluya. Mungu atutie nguvu. Tuamue tunamwabudu Mungu. Amesema tumtafute. Wacha tukamtafute katika roho wa kweli, na yeye atapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Wafalme wa Kwanza 18 verse 23 inasema ya kwamba kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni.
Hiyo hiyo 23. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ya Bwana yanakuambia wakati Elijah anajaribu kunena na watu, anaona watu hawasikii. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na ufahamu kuwa hao ni watu ambao wanataka waone miujiza ndipo wasadiki kuwa Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anajaribu kunena na watu lakini watu hawasikii. Ndiposa akamwambia, tafuteni ng'ombe wa ng'ombe, tafuteni pahali mkamchinje. Yaani alikuwa anataka hao watu waone muujiza ndiposa wasadiki kuwa Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna Wakristo wengi wanafuata miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna mtumishi mahali anaponya viwete, wanakimbia mahali pale. Wakisikia kuna mganga fulani mahali fulani anaponya watu, wanakimbia pale. Wamesahau kuwa maandiko ya Bwana yanasema, nitafuteni nami nitapatikana. Watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unatafutaje miujiza wakati miujiza iko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe ni miujiza. Wakati tunaponena mbele za Bwana tukimwomba, Wakati tunapofunga na kuomba na Bwana anajibu maombi yetu, hiyo ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo Mungu atatenda, sio lazima uyaone na macho yako ya kawaida, lakini ukiwa na ufahamu, akupe macho ya ndani, macho ambayo yanaona sirini, utakuwa na ufahamu ya kuwa kweli huyu Mungu anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Ambia mwenzangu mimi ni ushuhuda. Ambia mwenzako ushuhuda uko ndani yangu. Ambia mwenzako ushuhuda uko ndani yangu. Tusiwe Wakristo ambao tunafuata ushuhuda. Wacha watu wakafuate sisi sababu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakatufuate sisi kama Wakristo kwa sababu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukamtafute Bwana, maanake anasema tukimtafuta atapatikana. Wakati atakapopatikana katika maisha yetu, wakati atakapoanza kufanya kazi katika maisha yetu, hiyo tayari itakuwa ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tusio wale watu ambao tunafuata miujiza. Tusadiki na ile miujiza ambayo ipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje 15? Haleluya. Tusiwe watu, tuwe Wakristo wajasiri. Tujiamini katika Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Verse 15. Verse 15.
Yeah.
Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Verse 15. First Kings chapter 18 verse 15.
Chapter 18 verse 15.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Eliya akasema 25.
20 25.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkailiite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Elijah anawaambia manabii wa Baali. Bwana Yesu asifiwe. Manake yeye alikuwa ni nabii mmoja na wale walikuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akawaambia, nyinyi jitangulieni mkajitengenezee fahali. Bwana Yesu asifiwe. Mkajichagulie fahali ambaye amenona. Bwana Yesu asifiwe. Eliya kama mtumishi wa Mungu alikuwa na ujasiri na akawa na hekima, manake katika kumtumainia kwake Bwana kunayo mambo ambayo aliona. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akajua ya kuwa mambo ya Bwana hayaji haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu hayatakuja haraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akawaambia wale wakajichagulie fahali, wale wakatangulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo machungu, kunayo mambo maovu ambayo yanaweza kujitanguliza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio eti kwa sababu Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Mungu tu anataka adhihirike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Maanake ukikumbuka katika maisha ya Lazaro, wakati Lazaro alikuwa ni mgonjwa, Bwana Yesu asifiwe, dada yake, watu wake hawakubabaika, maanake walijua Yesu ambaye alikuwa ni rafiki yake atakuja amponye Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakuonekana, mauti yakampata Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yalimpata Lazaro, akafungwa sanda, akawekwa makaburini kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine kunao watu, kunao mambo ambayo yalifanyika katika maisha ya Lazaro, kunao mambo ya kidunia yalifanyika katika maisha ya Lazaro, ndiposa Lazaro akapata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanaendelea kukwambia wakati Lazaro alikuwa amekufa, ndiposa baadaye Yesu akaja akamfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa najaribu kukwambia mambo ya Mungu hayaji haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofika katika shida, wakati unapoona sasa ni magumu, hapo ndipo Yesu huwa anainuka na Mungu anajidhihirika mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Nakumbuka siku moja mwaka wa 2000, mwaka wa 2000, mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo ambayo nilipitia, mambo magumu. Haleluya. Nilipitia mambo magumu. Kuna siku nishawahi mwambia ushuhuda mahali hapo. Kuna siku nilipitia mambo magumu. Nikaja nikashikwa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilishikwa na ugonjwa, ikawa sasa siwezi fanya kazi tena.
Majukumu ambayo nilikuwa nayafanya mimi kama mwanaume katika nyumba yangu, sasa nikawa siwezi kuyafanya. Haleluya. Nikawa niko na huzuni. Nikijaribu kuangalia mke wangu, ndio sasa tumeanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza maswali, sasa hali hii imekuwa aje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ambayo nilipewa barua ya daktari, daktari akaniambia kuwa kuanzia leo haifai ushike kitu chochote mpaka muda wa miezi fulani. Bwana Yesu asifiwe. The same same day ndio maisha yangu yalianza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilianza kukula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Toka nizaliwe sijawahi kuishi maisha mazuri kuliko maisha ambayo niliishi wakati nilikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani nilipata na destiny connector from nowhere ambao hata sio watu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naishi maisha mazuri, pesa ninazo. Kila siku tunaulizana leo tutakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila siku nikawa kila ambacho roho yangu imetamani kukula ndio kitu ambacho nilikuwa nakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani venye nilikuwa nimeona sasa nimefika mwisho. Wakati nilikuwa nimefika katika ukuta sasa, ukuta haiwezi kabomoka, nikawa sasa siwezi nenda, lakini kumbe kunaye anayetengeneza njia pasipo njia. Haleluya. Na yeye ni Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumainia Mungu siku ya leo na wewe utaona ukuu katika maisha yako. Haleluya. Tumainia Bwana siku ya leo na wewe utaona makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusing'ang'anie mambo ya Mungu. Unaweza kuwa unapitia mambo magumu, unaweza kuwa unapitia safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa pengine hata wewe mwanamke haujaoleka, wakati unaingia katika relationship ya uhusiano tu, siku mbili siku tatu unakuta haupendi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ile machungu katika roho ya kukosa kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Usibabaike, hiyo ni njia tu unapitia, sababu wakati unapata uchungu katika roho ya kuacha ukasikia uchungu, wakati siku Mungu atakuja achilia yule ambaye ameleta katika maisha yako, wakati utakumbuka uchungu ambao ulikuwa unawacha, utampenda na moyo wako wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utampenda na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoteseka, hata ukitafuta unakula, unakunywa chai haina sukari, unakula mboga zenye hazina mafuta, unang'ang'ana katika maisha, unang'ang'ana katika maisha. Hiyo ni elimu tu unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati Mungu atakuja achilia pesa katika maisha yako, wakati utakumbuka yale ambayo ulikuwa unapitia, ndiposa utapata ujasiri wa kumendeni ile pesa na ile maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali upitie magumu, baadaye Mungu aje akuinue, kuliko mtu ambaye aliinuliwa akakosa ufahamu na akaanguka. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Shida ambazo unapitia usifikirie Bwana ajekuaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ako na wewe. Ni njia tu Bwana anakuandalia. Ni barabara tu Bwana atakuandalia. Ni barabara tu Bwana anakuandalia. Jipe nguvu, jipe nguvu, nawe utayashinda majaribu. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Wakati Elijah akamwambia hivyo wale watu wakafurahia. Wakasema maneno haya ni mazuri. Ukimalizia mstari. Haleluya. Elijah akamwambia, watu wakamwambia Elijah, maneno haya yenye umeongea mtumishi wa Mungu ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani wale watu walimwambia hivyo? Wale watu walikuwa wanaishi maisha mazuri. Licha ya kuwa walikuwa wanawaabudu Baali, kunayo mambo Baali ambayo alikuwa anawatendea. Wakajifika mahali wakajisahau kuwa huyu Baali au Baali pia ni Mungu ndiye aliwatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Wakaja wakajisahau, licha ya kuwa wanafanya mambo mazuri, licha ya kuwa maisha yao yanaenda vizuri, licha ya kuwa wakitaka kitu kwa Baali wanapewa, lakini kumbe akili zao zilikuwa zimenaswa. Ndiposa wanamwambia Elijah, maneno haya unayoongea mtumishi wa Mungu ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua kuwa hawajui kile kitu ambacho wanakitumainia. Bwana Yesu asifiwe.
Bila kujua kuwa hawajui ni nini ambacho wanakitumainia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunapo mahali sasa wakatengeneza miungu yao, wakatengeneza dhabihu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Eliya ikafika, Eliya akaanza kuwafanyia dhihaka. Haleluya.
Katika Wafalme wa Kwanza 18 ikifika ile mstari wa 27, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala, sharti aamshwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unakuja katika my main point. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Bwana yanakwambia wale watu waliita miungu yao, wakaita Baali, lakini Baali hakuonekana. Ndiposa Elijah akaanza kuwafanyia dhihaka. Muiteni ni Mungu huyo, pengine anazungumza, pengine ako katika shughuli zake, ama pengine ameenda katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakamwita hakuonekana. Haleluya. Kumbe kunaye Mungu ambaye haonekane, lakini majira yanakwambia Mungu huyu wetu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ambaye anaweza kunieleza ni kwa nini yule Mungu wao hakushuka. Haleluya. Wacha niwapatie story kidogo tu ndio mnielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna sherehe fulani, hii mambo ya ulimwengu, haleluya, unasikia kuwa kuna rais ataingia Tononoka siku fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia habari kuwa rais ataenda Tononoka, kunao majesusi, haleluya, kunao masipai ambao watatumwa Tononoka. Bwana Yesu asifiwe. Waangalie usalama wa Tononoka, waangalie uwanja wa Tononoka. Je, mahali hapa panastahili rais aje mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nakuja katika pointi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elijah alipotamka kuwa kunalo jambo ambalo anaenda kufanya katika mlima Karmeli, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo majeshi ya Bwana yalitoka juu mbinguni, majeshi na malaika ya Bwana yakatoka juu mbinguni, yakaja yakamiliki sehemu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa kuna mambo, kuna nguvu ambazo zinaenda kinyume na maisha yako, kuna nguvu ambazo zimezingira maisha yako. Wakati unapoingia katika kazi, unafika mahali unapata hautamaniki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoingia katika ndoa, pengine katika mwezi wa kwanza, mtu ambaye ulimpenda alikuwa anakuita majina mazuri, my sweetheart, my honey, my abujubuju, lakini anafika mahali anakuona sasa wewe umekuwa takataka. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kupenda kwako, lakini kumbe kunazo nguvu za muovu, kunazo nguvu ambazo si za Mungu zimezingira anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii nakwambia kunazo nguvu ambazo zinatoka juu mbinguni zinakuja kumiliki anga yako. Haleluya. Kunazo nguvu ambazo zinatoka juu mbinguni zinakuja kumiliki anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wakati waliita Mungu wao hakuweza kushuka, sababu kunazo nguvu ambazo tayari zilikuwa zimeteka anga. Bwana Yesu asifiwe. Nami siku ya leo, wacha Mungu akashushe nguvu zake katika maisha yako, zikatawale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo ambayo yalikuwa yaendi vizuri katika maisha yako, kama kunayo mambo ambayo yalikuwa yaendi vizuri katika nyumba yako, kama kuna mambo yalikuwa anaenda isivyo katika maisha yako, si kwa kupenda kwako, kumbe kunaye mtu alikuonea kijicho, kunao watu walikaa faragani, kunao watu walitamka jina lako mahali, ndiposa wakamurisha nguvu zao zinafanya mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yako. Ukijaribu kuinuka au inuki, ukijaribu kufanya jambo fulani, lile jambo aliendelee. Ukijaribu hata kufungua biashara, siku mbili biashara linaanguka. Ukijaribu hata kufanya nini, unakuta mambo yako hayaende. Kumbe kunazo nguvu ambazo zimeshika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo tunaenda kuagiza nguvu kutoka juu mbinguni zikatawale anga yako. Maanake tunaelewa nguvu za Mungu ndizo Uwezo. Haleluya! Nguvu za Mungu ndizo zina uwezo na hazishindani na nguvu zozote. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu kuita Baali, walikamuita, lakini Baali hakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko yanakuja na kwambia, wakati Elijah alianza kumuita Bwana wake, haleluya, akamwambia Bwana, akachukua mawe 12, yale mawe 12 akajitengenezea yale madhabahu, akawa anamwambia Bwana, Bwana ulimbariki Yakobo, ukambariki na kabila 12, nao ili mawe ni kama kwa Israeli. Haleluya! Nami nasema wakati utakapoita Mungu mpatie sifa zake, maanake Elijah alimuita kwa sifa na akanena, akachukua mawe, akachukua maji mifereji, akatengeneza mbegu. Nitapoongelelea kuhusu mbegu, naongelelea kuhusu neno la Bwana. Haleluya! Wakati tunapoita nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Bwana lazima zikaitwe. Haleluya! Elijah aliziita na nguvu za Bwana zikashuka. Jina la Yesu lipewe sifa. Moto ulishuka juu mbinguni, nami naagiza moto asubuhi ya leo. Kila mambo ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na maisha yako, ni kwa sababu kunazo nguvu ambazo zimeenda kinyume na maisha yako, leo hii zinabomoka katika jina la Yesu. Haleluya! Kila mmoja asimame, simama tu kwa miguu yako. Haleluya! Ni wewe unajua mambo ambayo unayapitia. Ni wewe tu unajua mambo ambayo unayapitia. Manake maandiko yanasema kunayo mambo Waisraeli walifanya, lakini hayakumpendeza Bwana. Ndiposa Elijah akawa, wakati alishusha moto kutoka juu mbinguni, akamwambia Bwana, Bwana, unayafanya haya ili watu hao wakurudie. Nami niko mahali hapa Jehova, kama mtumishi wako. Pengine kuna mtu mahali hapa alitoka katika njia zako akaabudu miungu mingine. Kuna mtu mahali hapa maisha yake hayaendi vizuri. Kunazo nguvu ambazo zimeteka anga zake, kunazo nguvu ambazo zimemiliki maisha yake. Nasi Mungu tunaitisha nguvu zako. Mwambie tu Bwana jambo, ni wewe tu unajua maisha yako. Mwambie tu Bwana jambo. Maanake Bwana amesema katika maandiko tukimwita ataitika. Nasi tunamuita siku ya leo. Elijah alimuita Bwana akashuka. Elijah aliita nguvu kutoka juu mbinguni zikashuka. Nao watu hao wanahitaji nguvu zako siku ya leo Jehova. Ni wewe tu wanayekuabudu Jehova. Ni wewe tu wanakukimbilia Mfalme. Ni wewe tu tegemeo lao Jehova. Watu hawa wanakutambua kuwa wewe ni Mungu unayeweza, wanakutambua kuwa wewe ni Mungu unayeishi. Nataka tu nisikie Mungu mtu akiongea na Bwana siku ya leo. Nataka nisikie tu sauti mtu akiongea na Bwana Yesu. Oh, shikata shikata. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Nataka nisikie mtu akiita Yesu mahali hapa. Nataka nisikie mtu akiita Bwana katika maisha yake. Nataka nisikie mtu akiita Bwana katika maisha yake. Maana alisema tukimwita ataitika. Elijah alimuita. Elijah alimuita kwa ujasiri. Elijah alimuita kwa ujasiri. Oh. Yesu ulisema naposhindwa nikuite, Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru, tunakuinua jina lako, tunasema ni asante. Baba, watu hao wamekuita, hakika umeonekana. Jambo lisilo la kawaida Baba katika maisha yao ukalibadilisha. Njia zao ambazo zilikuwa zimejikunja Baba ukazinyoosha. Nyoosha maisha yao Jehova, ukawatangulia katika huduma zao, ukawatangulia katika kazi zao. Achilia nguvu zako katika ndoa zao, achilia nguvu zako katika familia zao, achilia nguvu zako katika huduma zao Jehova. Baba, bila wewe watashindwa Jehova. Baba, wamekuita mfalme, umesikia. Asante Baba kwa maana umebadilisha. Asante Baba kwa maana umewasikia. Asante Mungu kwa maana umewasikia. Ni wewe tu unayestahili kuinuliwa. Ni wewe tu unayestahili kuabudiwa. Asante Baba, asante Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa huduma hii. Baba, umenitumia, nasema ni asante. Neno lako likawa mbegu katika watu wako, likawaguse na likawainua. Asante Mungu wangu kwa maana unaenda kutenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Asante.